Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Naam, ni Jumatano ya Desemba 30 mwaka 2020, siku moja imesalia kufunga mwaka. Nasi tunakuletea matukio ya mwaka tukimulika habari zilizoshika kipaumbele zaidi mwaka huu 2020, na miongoni mwao ni janga la COVID-19 lilivyotikisa dunia bila kujali nchi tajiri au masikini, huku huduma za kiuchumi, kijamii na kisiasa zikisambaratika. Bila kusahau huko Cabo Delgado nchini Msumbiji, watu wenye silaha wasababisha mauaji kwa raia. Hali kadhalika tusisahau mabadiliko ya tabia nchi yalivyotikisa. Na leo basi mashinani tunarambaza ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN kupata maoni yako kuhusu Umoja wa Mataifa mwaka 2021, ufanye nini? Karibu. Naam, Jumatano Desemba 30 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze kumulika habari muhimu kwa mwaka huu wa 2020 unaotamatika. Tuanze basi na uchambuzi wa matukio hayo muhimu yaliyojiri mwaka huu wa 2020 ambao ulianza kwa tarehe mosi Januari, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO kutangaza kuwa ni mwaka wa wauguzi na wakunga. Tupate basi maelezo zaidi kutoka kwake Arnold Kayanda.
Akitangaza mwaka huu muhimu, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus alisema dunia itahitaji ongezeko la wauguzi na wakunga milioni 9 ili kutimiza ahadi ya kutoa fursa ya huduma za afya kwa wote ifikapo mwaka 2030. Kwa mantiki hiyo, WHO na wadau wameutumia mwaka huu wa 2020 kupigia upatu uwekezaji katika wahudumu hao muhimu wa afya. Dr. Tedros akaongeza kuwa wauguzi na wakunga ni uti wa mgongo wa kila mfumo wa afya, na mwaka 2020 tunatoa wito kwa nchi zote kuwekeza kwa wauguzi na wakunga kama sehemu ya ahadi ya huduma za afya kwa wote. Pia mwaka 2020 umekuwa wa maadhimisho ya miaka milenia tangu kuzaliwa kwa Florence Nightingale, mwasisi wa uuguzi duniani. Hivi sasa kote duniani kuna wauguzi milioni 22 na wakunga milioni 2, wakiwa ni nusu ya wafanyakazi wote wa huduma za afya kwa mujibu wa WHO. Hata hivyo, shirika hilo limesema dunia inahitaji wahudumu wa afya milioni 18 zaidi na takriban nusu yao ni wauguzi na wakunga ili kuweza kutimiza lengo la huduma za afya kwa wote kabla ya kumalizika kwa muongo huu.
Tukiwa bado na masuala ya afya, baada tu ya kuanza mwaka wa wauguzi na wakunga, umuhimu wao ukadhihirika kuwa na thamani ya kupindukia baada ya wahudumu hao wa afya wa mstari wa mbele wakiungana na madaktari pale lilipozuka janga la corona au COVID-19 lililoanza China na kisha kusambaa dunia nzima. Na mwezi huu wa Machi basi shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO halikuwa na namna bali kutangaza kuwa ni janga la kimataifa.
WHO has been assessing this outbreak around the clock, and we're deeply concerned both by the alarming levels of spread and severity and by the alarming levels of inaction.
WHO imekuwa ikitathmini hali ya mlipuko huu kutwa kucha na tunatiwa hofu kubwa na kiwango cha maambukizi na tishio lake na viwango vya kutisha vya kutochukua hatua. Kwa hiyo, tathmini yetu imedhihirisha kwamba COVID-19 inaweza kuelezwa kuwa ni janga la kimataifa.
We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic.
Dr. Tedros akaongeza kuwa athari za janga hilo hazibagui wala hazichagui, kwani mabara yote duniani yameguswa na kuathirika kwa kiasi kikubwa kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Shule zililazimika kufungwa, sheria mpya za kuvaa barakoa zikaanzishwa, kuchangamana imekuwa marufuku au natakiwa kuzingatia umbali, huku watu wengi wakipoteza maisha, kazi, nyumba zao na hata kupata msongo wa mawazo. Hadi kufikia leo, kwa mujibu wa WHO, watu zaidi ya milioni 1.6 wameshapoteza maisha na wengine zaidi ya milioni 79 wameambukizwa ugonjwa huo. Hata hivyo, kuna matumaini, kwani chanjo nyingi zimeshatengenezwa na zingine dhidi ya ugonjwa huo zimeshaanza kutumika, na athari hizo zimeelezwa zitachukua muda. Sasa twende Mashariki ya Kati, hususan nchini Lebanon ambako Agosti 4 mwaka huu watu waliamka na habari za majonzi za milipuko mkubwa mjini Beirut. Ahimidiwe Olotu anasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa duru za habari, chanzo cha mlipuko huo ilikuwa ni mitungi ya gesi iliyohifadhiwa kwenye ghala moja katikati ya mji huo. Mlipuko huo uliosambaratisha mji wa Beirut, ikiwemo bandari kuu, pia ulikatili maisha ya watu 170 walipoteza maisha na wengine zaidi ya 6,500 kujeruhiwa, wakiwemo walinda amani wa mpango wa Umoja Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL. Umoja wa Mataifa na mashirika yake mbalimbali yalikuwa mstari wa mbele kusaidia waathirika kwa kila hali, kuanzia wakimbizi, wahamiaji na wenyeji ambao wengi walipoteza kila kitu na kulazimika kuanza upya maisha.
Na punde basi ni mashinani, tunapata maoni yako kutoka ukurasa wetu wa Twitter, HabarizaUN. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa matukio yetu ya mwaka huu wa 2020 ambao unafikia ukingoni. Na tunamulika basi matukio hayo tukiangazia vimbunga ambavyo vilikuwa ni moja changamoto kubwa kando ya COVID-19. Amerika ya Kati na Kusini ilitikiswa na vimbunga viwili, lakini kikubwa zaidi ni Eta, kama anavyosimulia John Kibego.
Kimbunga hicho kilichotajwa kuwa katika daraja la 4 kilisababisha uharibifu mkubwa na kilikumba pwani ya Nicaragua Novemba 7 kabla ya taratibu kuelekea nchini Honduras, ambayo ilisababisha mafuriko na maporomoko ya udongo hususan nchini Guatemala. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alitoa taarifa ya kuonyesha mshikamano na watu hawa akisema janga hili la asili limetokea wakati ukanda huo mzima unahaa kukabiliana na janga la corona au COVID-19. Guterres akapongeza juhudi za wote ambao wamefanya kila liwezekanalo kufikisha msaada kwa watu wa ukanda huo. Miongoni mwa waathirika ni Mayadana Saventis mwenye umri wa miaka 24, ni mama anaelea watoto wake wawili peke yake katika makazi ya Einwele Nicaragua. Amepoteza kila kitu ikiwemo nyumba yake kutokana na kimbunga hiki, na anasema
Pasamos mal, tengo dos niños, me destruyó todo mi casa, no tengo nada, ni agua para beber, ni ropa, ni colchón, nada.
Kimbunga hiki kimesambaratisha kabisa maisha na nyumba yangu. Sina chochote, hata maji ya kunywa, nguo au godoro.
Lo que está aquí quedó así, no tenemos nada ni para dormir.
Hatuna kitu chochote cha kulalia. Kwa kuwa ninaishi karibu na ufukweni na nina watoto wawili, nikasema hatuwezi kukaa hapa.
¿Dónde? Estamos así, estamos mal, necesitamos una ayuda que nos podrá ayudarnos, un apoyo que se me pueden brindar.
Kulikuwa na maji mengi sana na yakafika na kusomba nyumba yangu.
Kusini mwa Afrika, maelfu ya watu walilazimika kufungasha virago nchini Msumbiji, jimboni Cabo Delgado kuanzia Februari mwaka huu baada ya makundi ya watu wenye silaha kuhamia huko na kushambulia vijiji. Watu zaidi ya 2,000 wameelezwa kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Tanzania na maelfu wengine wamesalia kuwa wakimbizi wa ndani. Msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Andrej Mahecic akizungumzia hali yalipozuka machafuko hayo alisema,
Armed groups have been randomly targeting local villages and terrorizing the local population.
Makundi yenye silaha yamekuwa yakiwalenga wanavijiji na kuwatisha watu. Wale ambao wanayakimbia makazi yao wamesimulia kuhusu mauaji, kuumizwa, kuteswa, kuteketezwa kwa nyumba, kuharibiwa kwa mazao na maduka.
Those fleeing speak of killings, maiming, and torture, burnt homes, destroyed crops and shops.
Tuna taarifa za watu kukatwa vichwa, kutekwa na kupotea kwa wanawake na watoto.
We have reports of beheadings, kidnappings, and disappearances of women and children. Civilians have fled in many directions, including to small islands of Mozambican coast, where many have nowhere to stay.
Raia wamekimbilia katika maeneo tofauti tofauti, vikiwemo visiwa vidogo ambako hawana pa kuishi.
Some among them, many of them are women and children, are sleeping rough and have limited access to clean water.
Wengine wengi wao wakiwa watoto na wanawake, wanalala katika hali mbaya na hawana maji safi na salama ya kunywa.
The majority of these internally displaced people have taken refuge with families or friends, adding pressure to already meager local resources, and many of them are living in very poor conditions.
Wengi wa wakimbizi wa ndani IDPs wamekimbilia katika familia au marafiki zao na kuongeza mzigo kwa watu ambao tayari walikuwa katika hali mbaya.
na hadi sasa yumkini hali si shwari. Makumi ya raia wameripotiwa kuuawa na zaidi ya 700,000 wameathirika wakihitaji msaada, kwingine 265,000 wakitawanywa. Mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika wa kulinda amani jimboni Darfur nchini Sudan, UNAMID, kuanzia kesho tarehe 31 baada ya miaka karibu 13 kihudumu jimboni humo, unaanza mchakato wa kufungasha virago. Devota Songorwa anatukumbusha.
UNAMID ilianzishwa Julai 31, 2007 baada ya kuzuka machafuko ambayo yameelezwa kukatili maisha ya watu 300,000 jimboni humo, huku wengine wa mamilioni wakitawanywa na kuwa wakimbizi wa ndani na nje, lengo likiwa kuwalinda raia. Baada ya kuondoka UNAMID, mpango mpya wa usaidizi uitwao UNITAMS utashika hatamu na kuendelea kusaidia juhudi za kudumisha amani. Na mwakilishi wa pamoja wa UNAMID Jeremiah Mamabolo anasema kazi waliotumwa wameikamilisha na kurejesha amani na sasa.
The one route that is left
Njia moja iliyosalia ni kuhakikisha kwamba amani hii inakuwa ya kudumu. Kuna matarajio ya maendeleo na mafanikio kwa watu wa Sudani ni kitu kikubwa zaidi ya sisi kutokuwepo hapo.
is much larger than when we are not there.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda ukurasa wetu wa Twitter. Mashabiki wetu kwa wanasemaje? Kwako Arnold Kayanda.
Naam, kuhusu nini Umoja wa Mataifa ufanye katika mwaka wa 2021, tumepokea maoni kutoka kwa mtu mmoja kati ya wale wanaotufuata katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Anafahamika kama Fredi Njeje. Yeye anasema Umoja wa Mataifa ufanye kuendelea kutufahamisha mambo mbalimbali kutoka pande zote za dunia kila wakati na kwa muda kama Umoja wa Mataifa kupitia lugha ya Kiswahili na akaunti zote za UN na kuendelea kutoa elimu zaidi katika mwaka 2021. Mwisho ni kuongeza makala za kuhusu kufahamu Umoja wa Mataifa ili watu waelewe zaidi. Asante sana Fredi Njeje kwa ujumbe huo.
Naam, shukran sana kutoka ukurasa huu wa Twitter. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ana ujumbe wa matamanio ya Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2021.
The central ambition of the United Nations for 2021 is to build a global coalition for carbon neutrality, net zero emissions by 2050.
Matamanio makubwa ya Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2021 ni kujenga umoja wa kimataifa wa kuchukua msimamo wa hewa ukaa na kutozalisha kabisa hewa hiyo ifikapo mwaka 2050.
Every government, city, business and individual can play a part in achieving this vision.
Kila serikali, jiji, biashara na mtu binafsi wanaweza kushiriki ili kutimiza lengo hili.
Together, let's make peace among ourselves and with nature, tackle the climate crisis, stop the spread of COVID-19, and make 2021 a year of healing.
Pamoja, hebu tujenge amani miongoni mwetu na mazingira, tukabili janga la mabadiliko ya tabia nchi, tukomeshe kusambaa kwa COVID-19 na tuufanye mwaka 2021 kuwa mwaka wa uponaji.
Healing from the impacts of deadly virus, healing broken economies and societies.
Hilo ni lazima liwe azimio letu la mwaka mpya 2021.
Healing. That must be our New Year's resolution for 2021. I wish you all a happy and peaceful new year from the United Nations.
Shukrani sana Bwana Guterres kwa salamu hizo, nami napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Halikadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN, na kutuachia pia maoni. Kisha subscribe channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha matukio ya mwaka, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.